Nikisema naenda kazi na hiyo ndio kazi.
Yeah. So at least we are learning something. TikTok pia imesimama, Facebook imerudi. But nataka kuambia watu wangu wa Facebook pole sana, mlikuwa disconnected na kuna kitu tumelearn hapa hivi. Yeah. Kuna kitu tumelearn hivi wale watu wenye wako Facebook na wenye wanajoin saa hii. Kuna agents unapata wamekuamilia passport zenyu kwa maofisi, maybe uliacha 2021 kama ule Nancy alikuwa anasema. Kuna watu passport zenyu zimekaa sana kwa agent, mkijaribu kumtafuta anasema maybe leta pesa fulani. Siku hizi wanaombanga pesa mingi, unaambiwa leta 80K ndio upewe hiyo passport. Huyu sister yetu ako hapa, ako na experience. Rafiki yake pia agent alikatalia passport yake. By the way, Kevo tunamjua. Kevo anakuanga na kesi funny funny huyo agent. So akakataa kuwapea passport, wakaenda Nyayo. Hapo ndio ilikatikia, wakaenda Nyayo 8th floor, 8th floor, si ndio? Wakasema wanataka kuona DCI. Wakafika kwa DCI wakajieleza, wakasema kuna agent amekatalia passport yao. Walipewa DCI kutoka Nyayo, wakaandamana hadi kwa ofisi ya Kevo. Vile Kevo alisikia kuwa DCI wamekuja kwa ofisi yake, aliwapigia simu akawaambia chukueni passport yenu. I think hiyo ni information itasaidia watu wengine. By the way, kama kuna agent amekatalia passport yako, enda Nyayo. By the way, basi I have to salute ma DCI wa Nyayo. Lazima niwasalute, niwape salute. Na hakuna kulipa, that is what I've heard, eh? Hakuna kulipa. Ni munaenda mpaka pale unapewa passport yako. Kuna mtu anauliza like, mama uko na agent, nataka kurudi Gulf. Mimi sina agent na I'm not planning to be one. Ukitaka agent, kuna hao watu wako hapa juu. Hao watu wenye wako hapo juu kwa show, follow them, waulizie, watakuelekeza. Thank you. So kama kuna agent amekatalia passport yako, basi the right place unaenda Nyayo. Na mimi ikiwa kuna wakati nilikuwa nasafiri ile siku ya kwanza, ile wakati nilikuwa naenda Saudi Arabia, ilifika time nika feel like sifai kuenda juu ya kuona videos za kutisha. Mimi nikasema sitaki kuenda, nataka passport yangu. Nilienda huko Central Police, au mapolice wameshikananga nao maagent, anakuambia si walikupeleka training, walipe pesa yao wakupe passport yako. So unakosa kusikizwa by the way kwa mapolisi. So polisi wanajuana na maagents sana. Ukienda pale utabaki ukiwa umezubaa we mwenyewe. So siri ni kwenda Nyayo because hapo ndio ulichukulia hiyo passport. Na kuna watu wanashughulika na hizo cases. So ukiwa na shida na passport yako agent amekwamilia, enda Nyayo. I think I'll do another video to make sure that watu wameelewa. Mtu akikwamilia passport yako penye unafaa kuenda ndio uweze kuipata. Thank you sana Anna, at least you have shared something yenye itatusaidia na yenye imekuwa ikichanganya watu sana. Tumeshukuru. Anna yeye ndio sasa ni mgeni lakini at least ametunini. Uongo, Central Police help me to find passport yangu. Halali, wewe ulisaidika lakini mimi sikusaidiwa. Mimi niliambiwa lazima niwalipe pesa na nikasema wacha tu niende. So ita depend. Ukisikia mtu akisema story yake, everybody owns their story. Wewe kama una own story yako walikusaidia better. Mimi sikusaidika. Sawa? So kila mtu ako na opinion yake. But tumesikia the right channel yenye hutasumbuliwa sana ni kuenda Nyayo 8th floor utafute DCI. Huyu kama agent anaitwa IV wa Mesa Paint Agency alikuamilia zetu since 2022. So endeni Nyayo House pale kwa ma passports 8th floor, mtafute ma DCI wawapeleke kwa ma agents. You don't need to pay. Mtapata passport zenyu. Haya. Kuna mwenye amekwamilia na anataka 30K, imagine. So ndio hivyo tumewapea hiyo information, you can try. Kuna wenye watajaribu na iwasaidie. Okay. SK anasema nipandishe ama nilie. Nitakupandisha hapa juu na ufungue kamera ulie kwanza, alafu tuendelee na show. Sara. Asante sana Ana. Sara, mambo?
Nashukuru.
Karibu kwa show.
Poa, poa.
Hebu tuambie mambo ya mbuzi inaendelea aje mama?
Sasa mimi nimetoka
Tangazo.
Mumekaa hapo kwa hii guest ya mtangazie Lucky Mom mchele, mko tu. Mko tu mama mbuzi sasa. Mko tu wewe mtangazia Lucky Mom mchele.
Eh.
Iwe.
Tupatie
Unajua nimekimbia na usingizi wangu the whole night, sasa ndio ninalala.
Tangazo, tangazo.
Sara, nyamaza kwanza, SK atangaze mchele.
Umesema wazimu wako amekusumbua na mbuzi.
Hebu SK kwanza tangaza mchele first.
Aya, tangazo, tangazo guys. Hi everybody, hope mko poa. Lucky Mom anatusaidia hapa. So the best way you can promote her is by buying rice from her. Akona mchele ya Tanzania. She sells Tanzanian rice, ile iko na harufu mzuri. If you gonna promote her, it will be good for her. Juu pia yeye anatusaidia. So you can DM her, mwambie the amount of rice you want, mtaongea bei. Delivery is on her as long as umempromote. She also sells brown sugar, ile sukari ya brown. She also sells, you can promote her. After that, hata ukitaka kununua maharagwe, dengu, anything, she will also buy for you and she will deliver for you to where you are free of charge. So guys, as Lucky Mom is also helping us, let us also promote her. Sawa, wacha ni mute.
Thank you SK. Thank you SK. Huyu ni head girl wetu, huyu ni head girl wetu na huwa ananisaidia kutangaza mchele by the way.
Tuko pamoja.
Akiona nimezubaa tu hivi siuzi mchele lazima niuzie. Na watu walinunua jana by the way. Ulikuja na Kismat jana. Like mom, sauti ya TikTok iko down sana. Ah, sure. Hebu mjaribu kuongea na sauti. So kama unataka mchele, nauza mchele inaitwa Bishori Moshi grade 1. Kuna watu wanauliza dengu ni how much, mchele ni how much. I don't mention prices kwa sababu ya scammers. Watu wengine wamekuja kusikiza mshene ya huku eli, wengine ni scammers. Anataka asikie like mama amesema dengu ni 1 bob, alafu atakuibia bila wewe kujua. So kama unataka mchele, unataka kufanyiwa hata shopping ya hii Christmas, maunga ya mandazi, kenye unataka for this Christmas season, unaweza niambia like mama, wacha nikupromote mchele na sukari, alafu nibaie ABCD. I'll just do it for you nikiwa nimefurahia by the way. Then nitakupakia vitu zako vizuri. I will just do free delivery. Huwa nafanya free delivery Tanzania na Kenya, na nimeshukuru sana by the way for loyal and returning customers because mkiona nina shine ni nyinyi tu mnafanya na shine. Thank you. Kuna huyu anasema it's on God, anasema jihadhari na madaktari wa YouTube tafadhali, niwezi. Ha, huyu amesema kuna video nitatengeneza by the way kabla sijasahau. Unajua hii mshahara sitaki nipite. Kuna mzungu nitatengeneza video. Sijui anaitwa D Matthews, ako na kadogi. Huyo mzungu anatarget wasichana wenye wako Gulf. Ngoja, unajua nikiwaambia hivyo mnaonanga mimi ni mnaonanga ninasemanga tu. Wacha niweke hiyo information alafu nitaitengenezea video.
Dimatius alikufa ni Mkikuyu ama amejiita?
Nimeanza kusema mzungu, we Sara, nimeanza kusema mzungu. Wewe umetoa wapi Mkikuyu? Sasa ninataka kuwawekea voice ya msichana mwingine. Sasa huyu msichana alikuwa, huyo mzungu alianza kumchat. Akaanza kumchat akamwambia unafanya kazi wapi? Akamwambia yeye anafanya kazi Gulf, akamwambia mimi naweza kubadilishia maisha nikulete UK. Huyo mtu ako na namba ya UK. So wakakubaliana, ni kama alimtongoza msichana akaingia kwa box. Sasa vile aliingia kwa box akamwambia mimi nataka namba ya wazazi wako juu nimekupenda. Na mtap screen mimi sitawapea hii mshene hivi mkiwa mmenyamaza by the way. Watu wa tap screen ni juu natafuta hizo audio za huyo msichana. Sasa huyu msichana akapeana namba yake moja, akona namba mbili, akapeana namba yake moja akasema hii ni ya mama yake. Akapeana namba ya rafiki yake. Akapeana namba ya rafiki yake akamwambia huyu ni ya baba yangu. So akampea namba ya boyfriend. Akamwambia huyu ni baba yangu. Sasa ule mzungu kawaida, kwa sababu watu najua wanyongaji wanakuanga tu Gulf, mtu akimaliza kazi ni kunyonga. So huyo msichana akaanza
Kwanza Lucky Mom tulia hapo kwanza. Lucky Mom tulia. Leo kwani unataka, kwani leo una run? Guys, Mshene, tap screen hadi ifike hadi hata 12K. Ikifika 12K ndio Lucky Mama aanze kuongea juu nini na hang. Tap screen guys, aki tuko 89, tap tap the screen. Ndio isi hang, ndio network ikuwe stable, tuendelee na mshene.
Okay, thank you. Yes, thank you SK.
Okay.
Watu wa tap tap screen. Watu wa tap screen.
Tap tap. Sunaona washafika 10K juu wanapenda mshene. Tap.
Hapa mshene ndio dawa.
Washafika 10.6. Wa tap tap hadi 12K.
Wacha nisome comments za Facebook mimi nikileta hiyo mshene.
Hata but you guys are good people.
Wacha waendelee kutap nikisoma comments za Facebook.
Okay.
Kuna mtu anasema mi passport yangu iko ofisi miaka 5, munisaidie njia nitaipata please. Already tumesema vile utapata passport yako ni kuenda Nyayo House 8th floor. Uonyeshwe kwa DCI, ujielezee, uwapeleke mahali penye passport yako iko. So hata huyu mzungu na wamletea hapa. Muendele SK, wacha nikutumie huyo mzungu alafu umweke kwa screen eh.
Okay, mama.
Kama uko Facebook unaweza kosa kumuona kwa sababu nampeleka hapo TikTok. Nampea SK. Na nitamtengenezea video saa ile nimenyamaza. Unajua mimi mshene. Mimi na mshene ni kitu kingine tofauti. Kuna mtu ako Facebook anaitwa Nancy anasema ambia huyo ako live please anitafute nyuma ya tent, kuna vile nataka tuongee please. Kuna madam anaitwa Nancy ako Facebook live anasema SK nitafute please. So sijui nani atatoka.
Sasa mimi nitamtafuta anitafute tu. Sasa lakini mimi simuoni, nitamtafutaje?
Wacha akuje hapo, enda kidogo Nancy kwa TikTok umfollow, follow SK umutext.
Mwambie akuje hapa.
Nakuletea hiyo nini tuweke big screen bana, tuna watu wameoshwa. Kwa sasa imefika 12K, iko karibu. Uniwekee huyo mzungu hapo kwa big screen.
Karibu.
Kama uko Facebook unaweza kosa kumuona.
Umebakisha 500.
Oh, imekuja. Imeshakuja. Imekuja.
Nishaona.
Okay.
Nishaona imepop screen.
So SK, kuna huyu wa Facebook anasema akiona mabedi iko poa sana, iko poa. Mwambie I like comment yangu nitamjua tu please, anitafute. Ana like comment wako kwa Facebook. Ako live pale kwa TikTok, amepanda kwa guest. Okay. Kuna huyu anaitwa It's Only God anasema watu wameoshwa YouTube, upande juu pia utupe hiyo mshene.
Mwambie akuje hapa.
Sasa SK uko ready?
Haya ndio huyo. Sasa ndio huyo mimi.
Tuletee huyo mzungu.
Ndio huyo.
Wacha nikuweke kwa big screen.
Si mnaona mimi ni big girl, msinitange mtoto, niko na mkono kubwa.
Uweke big uweke big screen.
Ngoja Sara Wambuzi, ule mama yetu Wambuzi pale. Ukue kini, huyu mzungu atakukujia Sara usipokuwa serious. Muangalie vizuri.
Umesema mzungu anataka ku niweke big screen basi.
Ati niweke SK big screen nimuone vizuri.
Sasa unaona kuna na nini dogi yenye imetoa ulimi nje. Ah. We tulia sasa, ni wape sasa story ya huyo mzungu. Mume si wameshafika 12K plus. Okay, muendelee kutap screen. Sasa huyu alimwambia hivi, akaambia udem sasa wameshazoeana. Unajua ukiwa Gulf by the way, mtu ukikatiwa na mtu siku mbili tatu mmeshazoeana, ni kama mmedate miaka. So udem akakuwa sasa amekuwa ati sasa ni bwana yangu sasa, wameoana kwa mtandao. So akaanza kunyonga na huyo mzungu, akamtumia nudes zake. Sasa vile amemaliza kumtumia hizo vitu zote, akamuuliza anakula mshahara pesa ngapi. Vile mnaweza piga story. Nataka kuachilia hizi audio kwa sababu aliniambia nizitumie kufundisha watu. Wacha niwape, ndio mimi nitaongeza sukari baadaye mkishasikiza. Okay. Huyo mzungu ndio huyo ako hapo kwa screen kwa SK hapo. Sijui mbona amekataa kukuja kwa screen kubwa. Okay, wacha niweke.
Double lakini double click SK akuje juu kwa chuma, chuma rudi chini.
Sasa mimi nina
Lakini badilisha grid ya nini ya guest.
Minimize. Hebu badilisha grid. Jaribu kubadilisha grid. Hapo kwa comments, guests, ubadilishe grid uone kama itakubali.
Ngoja sasa nyinyi mnanifundisha na SK ulikuwa umeniambia ni kuweka moderator, lakini nakuogopa wewe utaangusha watu mpaka walie. Ndio sasa ninaogopa kukuweka moderator. Ati hapa kwa comments.
Nayo usiniweke juu, ukiniweka nitawablock.
Sasa nyinyi ati nitapo
Unajua mimi wakisumbua, tuendelee Lucky Mom, meanwhile maybe ni network yako.
Ah ah. Lakini nini? Gusa SK, gusa SK udouble nini, udouble click hiyo nini box yake alafu ikuje juu.
Edina anasema na ngoja huyo mzungu hapa FB ulete video tumuone, na mleta. Huyo mtachelewa kidogo. Nimejaribu hii haka kasimu kenye natumia hapa TikTok nika kale kapata potea. So wacha nikaache kukaguza sana katazima. Wacha nifungulie hizo audio. Huyu msichana aliniambia alianza hivi.
Aki Mama Debra ukuje? I hope uko sawa. Aki kuna mzungu mwingine hapo hivyo TikTok anajiita Matthew. So huyo mzungu anatongoza, yani target yake ni hao wasichana wenye tuko Gulf. Anakutongoza vizuri, ndio unaingia box. Ukiingia box and then atakuitisha namba za familia yako, eti sasa anataka kujulikana na familia yako. From there utampea if you will to. Ukimpatia and then from there anakuambia unajua nataka kuprosesia ili ama nikuje Kenya ama penye utamwambia penye uko. Akuje and then you process, you go with him or penye ako. From there ukimpatia hiyo chance ya kumpea namba za familia and then sasa ataanza kusweet talk vizuri. Ukimaliza kusweet talk, akimaliza kusweet talk vizuri atakwambia what do you have for me this night, and then from there mtaanza tu maybe ama kama ni kunyonga. Ukimaliza na yeye kunyonga, kama if you unamwonyesha uso wako bap, and then ataanza kutishia na hizo videos ama picha zako, unaona. Akimaliza kutishia anakuambia anataka pesa fulani ama even $550, $1000, kitu kama hiyo. Ataanza kuuliza kwanza unafanya kazi gani, how much savings do you have, kuendelea, unaona. Sasa hadi unashangaa ni nini, but from there ukiwa na kuongelesha akumsoft, huwezi amini kama ni con man. From there ataanza kutishia sasa hizo picha na spread kwa familia yako. So hiyo kitu imenihappenia. Uzuri nilikuwa nimempatia namba yangu na kuanga namba mbili, nikimdanganya hiyo ingine ni ya babangu, na nikampatia beshte yangu kijana ati hiyo ni brother yangu. So from there vile alianza kunitishia, akajikuta akinitumia saa, akatuma hizo videos kwa namba yangu and then akatumia na ile beshte yangu. Amekuwa akinitishia hadi sasa hivi. So nilikuwa naona wasichana wa Gulf, huyo mzungu si mtu mzuri. Kuna video nakutumia hiyo sura yako ione, and then at least uone hao wasichana, at least page yako inaweza wafikia watu wengi wasikuwe wanamuentertain.
Mimi sijui watu wa Facebook mtamuona huyo mzungu, nitawaletea video, lakini watu wa TikTok wanamuona vizuri. Umesikia huyo msichana vile anasema? Mnaongea na yeye kwanza, anakuambia atakuprocesia vitu. Anakuprocesia vitu kwa Saudi Arabia, umeosha choo ukachoka, unasikia mzungu. Naye walifanya na yeye video call ni mzungu. Unajua kuna wazungu pia wamesota. Wamesota kabisa. Kuna mtu anasema mimi sijai nyonga, sijui watu huanza aje. Watakufundisha. So sasa huyu msichana anasema huyo jamaa anataka watu wenye wako Gulf. Umemuona Nancy? Sasa nitaleta tu video. Alafu hizo picha kuna zingine aliniambia kwenda chini. Sasa hizo picha alianza kuzituma sasa vile alimwambia leta namba ya baba yako, ile yenye alimpea kama ni ya mama yake alimtumia. Ati anaongea kizungu ama anaongea kizungu eh. Hizo namba zenye alimpea huyo msichana vile alimtumia nudes zake walinyonga na yeye alikuwa anamrecord.
By the way, unaona sasa watu hakuna shortcut kwa maisha by the way. Sasa amemtishia hivyo, ndio hiyo ndio njia moja. Atakuingiza kwa box kwanza utoshe. Ukishatoshea umwambie kuna savings ngapi kwa simu yako ama kwa akaunti yako, alafu akwambie tuma $1,000. $1,000 hiyo ni 100K. Unatumia mtu 100K juu wewe umetoa nguo zako ukamwonyesha uchi. Unajua kuna vitu zingine huwa make sense. Anyway, wacha niache kuongea zaidi. Hebu mshene SK, mbona ulikuwa unafungua kamera?
Sasa Rakimamu, mtu akikwambia eti atakuonyesha uchi wako sijui ya kuonyesha, kwani wakati ulizaliwa,
Ah, sasa ngoja mama mbuzi. Kitu ilinibamba ni moja. Hapo vile alisema aje?
ngoja kwanza niongee.
Ngoja SK, ngoja Sara ongee. SK, ngoja Sara ongee.
Sasa si ulizaliwa, sasa si ulizaliwa ukiwa uchi? Hata akiweka kuna shida. Siwezi kukutumia hiyo 100,000. Anika, weka kila mahali, kwani nini? Hata Mungu alitolewa nguo ndiye akawekwa kwa msalaba. Mimi ndio wa kwanza. Sio alifanya ujinga. Hauwezi mtumia, kwani ukiwa uchi ni nini? Ukikufa unavaa nguo.
Hivyo, kwani umekasirika sana Sara?
Mimi nimekasirika na hiyo mang'aa hiyo inajiita mzungu. Huyo si mzungu, huyo ni Mbangladesh.
Asa huyu anasema mami ati utamfunza kunyonga. Nimesema atafunzwa, sijasema nitamfunza. So unajua watu wana target wale watu wenye wako Gulf, umesikia? Ukiona tu mtu anakuja anakuambia ati anataka kuprocessia, usidharau hiyo kazi yako ya kuosha vyombo. Hata iko sawa kwa sababu unaona anatarget hiyo pesa yako ya kuosha vyombo. Kama atakuuliza umesave pesa ngapi? Umesave pesa ngapi? Jua tu hakuna mzungu wazungu, kuna mtu anasema kuna wazungu proki proki wengi. Wengi sana. Wengi ni ngozi ndio tofauti, lakini wewe unaweza kuwa hata uko na pesa kuwashinda.
Eti 100K. Eti 100K mtu asinianike uchi. Anika, kwani ni nini? Si nda trend one month na hiyo imeisha.
Huyu anasema, kuna mwingine anasema hivi, like mom wangu aliniitisha, hey, ngoja. Aliniitisha nikafungua WhatsApp group ya familia yangu na yake, nikatuma huko. Akai. Sasa huyu mtu mwenye huyu mtu umempata anataka namba ya mama yako, anataka namba ya baba yako. Si mjuane kwanza na yeye ndio uone kama utaweza kumpea namba ya familia. Ni wewe anataka, sio mama yako wala sio baba yako. Mbona anataka hizo namba haraka hivyo?
Akimamu, hebu nikuulize.
Ehe.
Akimamu, hebu nikuulize. Mwanaume amekukatia, ameanza kukuomba namba ya mama yako na baba yako. Haraka aje kama ulichukua 9 months ukiwa kwa tumbo ya mama yako au wajui? Ye ni nani anawajua haraka hivyo? Kwani anaoa mama yako kama ni wewe anataka kuoa?
Ndio nashangaa. Ndio nashangaa. Ndio nashangaa. Kwa sababu mimi hata mtu anitongoza akitaka namba ya mama yangu anataka kufanyia nini kwanza? Juu mimi ndiye ameona sasa mama yangu anaingilia wapi? Alafu mtu anasema ati alafu unapata views sasa kuna nini? Wengine wanataka wafanyiwe marketing by the way. Hata mtu akikwambia unatuma mwambie ni market vizuri. Ni market vizuri. So that aone kama haijakushtua. Huyu anasema mimi nipandisha na kupandisha. Huyu anasema Merry Christmas our mom. Many people, it is true, white people ni wanoma. Alafu men from Kenya wamejua girl people they buy mapenzi. So let us take thanks our mom for your debate. Hata sio wazungu peke yao by the way. Si hata hao wanaume wetu si wanafanyanga hivyo bado. Unanyonga na yeye ako na bibi yake wametengeneza like kazi yake ni kunyongesha wamama wa Gulf na wako na bibi yake. Nyinyi ndio mnawanunulia chakula na hiyo pesa yenu ya sweat. Unapata mtu anashikana, wanajua tu, anaambia tu bibi yake hata kama si yuko so long as hata nikinyonga naye na yuko hapa, wacha uone huu demu ndiye atatulisha huu mwaka. Kuna watu wanalishwa, kuna watu wako na shamba ya wasichana wa Gulf tu. So ukiingia kwa box ukiona mtu amevaa tu suti mzuri, ako Nairobi, wameenda kwa Airbnb na pesa yako yenye ulikuwa umemtumia na bibi yake, bibi yake anamchunga pale.
Alafu wewe pesa yako inaenda yote juu unasikia aibu. Ati maybe familia yangu itaniona. Unatumana pesa, unanyonywa. Watu wanaenda wana change ile reason iliwapeleka. Unaona? So hata pia sijui hapo kuna kitu nasikia hapo ati walipanga dini na mama yake David, si upande juu tuambie hiyo. Kwanza hapa FP ndio wamejaa. Mimi nikiona ujinga ita need your sex video anakula block saa hiyo hiyo. Better. So at least mmesikia, ukiona mtu anakunini sana, hiyo ni red flag. Be very careful. Itawatengenezea video. Aha, wacha nipandishe watu hapa, naona watu wako na mambo. Okay. Nashukuru kwa kukuona. Mi naenda nyumbani then nirudi. Advice me. Advice gani tunakupatia ya kurudi? Unarudi wapi? Kwa hiyo nyumba? Hujatosheka na supu ya hiyo nyumba? Ama unataka kurudi wapi? Pipi yake ni anachukua video, huyo mzee wake mnanyonga na yeye. True. True. Wanataka tu watu wa Gulf, wanataka tu watu wa Gulf sana. Hapo kila kuraba unataka kuona utatrendishwa, unaogopa. Unatuma pesa, unakuwa mtumwa kwa pesa yako yenye ulienda kutafuta. Hakuna mchezo. Sara,
Yes.
sasa kwa hivyo hutaki mambo ya wazungu tena. Watu wa TikTok mtap screen. Watu wa TikTok mtap the screen. Yuni anasema thank you so much mami, nilifika poa, God bless you. Amen. Hey, Yuni alikuwa anatoka Lebanon by the way. Nilikuwa nimembukia ticket. Nimefurahia hujaniambia umefika. But niliona tu kuna app yenye na book nayo ticket. The moment mtu ametoka inaniambia 4 hours to start your journey. Mtu akifika ananiambia ameland safely. So by the way huwa anabukia watu ticket kama unataka kusafiri. Huyo alikuwa anatoka Lebanon. Kama unataka kusafiri na umeambiwa ujibukie ticket na hujui kubook, unaweza niambia like mom, niangalilie the cheapest flight back home. But saizi tickets zimeanza kupanda. So na ticket inatakikana uwe unakata mapema kabla hujasafiri. Nakumbuka Eunice alikata tiketi yake karibu 2 months earlier ndio asafiri. So between kufanya kazi ya nyumba na ya kulipa commission ni gani mzuri? Huwezi sema ati kufanya kazi ya nyumba. Kuna watu wamelipa commission wakaenda kwa katupu kwa kazi za nyumba. Mimi siku zote nachagua kazi ya nyumba yenye silipi commission na na save. Hata ukisema sijui unataka kazi ya kampuni. Hiyo kazi ya kampuni hata mimi kulingana na wale marafiki zangu wenye nimeongeanga na wao, at least pia watu wanaweza changia hii. Unaweza uko kwa kampuni lakini kuna vitu unajinunulia, lakini pale kwa ndani uko zero grazing. Pale unapata pata kitu at least unaweza weka, lakini pale ile ya kampuni ya sijui commission iko na majaribu sana, kwa sababu unataka ung'are kama wenzako. Unaona? We. So mimi siwezi advise mtu ati ya commission, kwa sababu kuna watu sahii wanalipa commission na wanaenda kufanya kazi za nyumba. TikTok leo watu wa TikTok hawana bahati, imezima. Leo sijui kuna nini, but tuendelee. Kama uko na any question you can ask. Aha. So I think mmesikia kulingana na hiyo nini? Kulingana na hiyo story ya hiyo msichana. So ukuwe very careful. Ni watu wengi wanataka hiyo pesa yako, sio wewe peke yake. Watu wengi wanataka. Watu tumehang TikTok, mmekuja Facebook. Ndio najaribu kurudisha TikTok by the way.
Hope umenijua. Hey, watu wametoka TikTok wakakuja huko. TikTok saa zingine ya misbehave, lakini narudi huko. Narudisha, najaribu kurudisha. Niliwaambia kasimu kenye ninatumia kwa TikTok ni kengine hapo. Huwa kana jam. Ati ni Geti mwizi wa pete. Geti. Geti, mbona hujapanda? Hebu jaribu kupanda hapo Facebook. Hata Facebook by the way watu wanapandanga. Unaweza tuma request, guza hapo penye unaona watu. Hapa chini inaongezanga. Nataka kuona kama inakubali TikTok. Tuko na 1 hour remaining. Hii mshahara inakuanga tamu hadi masaa inaenda mbio mbio. TikTok inarudi. Kuna mtu anasema Stella Kefa ama ni wewe? Umeanguka chini pu. Kuna mtu anauliza Stella Kefa ni wewe unaitwa SK. Sasa afadhali ni kama umerudi hapo muonane na huyo Nancy alikuwa anasema umtafute. Ni yeye. Huyo Stella Kefa ndio huyo anaitwa SK. Maybe TikTok imeanguka so that Stella waende kujuana na Nancy kwa Facebook, but tumerudi kwa TikTok. So wacha kufollow. Leo TikTok imeamua. Naona imerudi sasa, hainionyeshi sasa kwa kamera. Kwani kuna nini? Tuendelee. Ake thanks sana, nitamtafuta sasa. Mtafute, mtafute. Sasa hata sionekani kwa TikTok. Joan, mambo?
Poa sana.
Wewe unaniona? Mimi sijioni kwa TikTok.
Sikuoni.
Guys, kwani kunaendelea aje na kamera yangu leo?
Leo ni kama simu yako itaki ukae TikTok.
Kwani ni nini?
Nimejipata.
Kwani TikTok?
Facebook unaonekana vizuri.
Sasa basi ni kama TikTok iko na jealous.
Nancy, aya mimi ndio SK. Mimi
Si mumejuana, amekufollow.
nimemwona
Amekufollow.
sasa atani
Sijawaangusha, imeanguka tu lakini imerudi. Imerudi pia mimi imenitupa nje. Hata siwezi onekana.
Tukutane live na hiyo simu.
Nashangaa. Nashangaa sana. Na nilikuwa nimeona mshene ilikuwa ina nini vizuri. Imekubali. Lord of the Soul, nini imekuangusha? Hata ndio nashindwa.
Sahi umerudi.
Anyway, Dama. Dama, mambo.
Poa.
Wewe uliona comment yako ukisema mzungu alikuwa ya familia. Ama mimi ndio nimesikia zangu.
Hapana, si mzungu. Tunasema Mkenya, Mkisii, mzungu wapi?
Tena Mkisii tena Mkenya alafu Mkisii.
Ati aje?
Umesema Mkenya Mkisii alikuambia
Hapana, mshene alijaribu kunitishia. Okay, ni mtu tulikuwa tumejuana naye for long. Like one year and a half tukiwa pamoja. Sasa unajua mkiwa pamoja kuna ujinga zenye mtafanya tu kawaida. Sasa ikawa nirudi Kenya, tukarent nyumba. Ni jeshi huyo mtu. Tukisha rent nyumba,
Nikanunua vitu za nyumba ndani, kila kitu. Hadi kuna time alikuwa ananiambia nimeshindwa kulipa rent, sijui nini, mimi nalipa na ujinga yangu yote.
Mm.
Aya, baada ya kulipa ikafika wakati wa kurudi, akaniambia mara sijui niko wapi, tukaanza kugombana gombana, naenda offline anarudi. Nikapigia mamake, mamake kwa amenipa mpaka namba ya mamake, walikuwa wananijua.
Mm.
Mamake ananiambia sijui ni mgonjwa, sijui nini, unaona, mimi pia nanyamaza tu. Baadaye akarudi akaniambia, nikamwambia basi nirudishie vitu nipeleke home. Kwa sasa sioni haja ya kukuja tu, kila siku ni excuses. Akaanza kunitishia, akanitumia ile video yangu, ananiambia chunga sana, nikitaka kukuanika nitakuanika. Na mimi nilikuwa nishafanya uchunguzi wangu, nikapata watu wa familia yake, nikapata namba zao, nikafungua WhatsApp group ya watu wangu na wake, nikatuma na nika left group.
Kama ile mambo ya mlamu ama hiyo ni gani tena? Kumbe hata hiyo
Nijiandike kwani hajaiona.
Sara sijawaangusha, rudini huko sasa. Tulianguka sisi wote, hata mimi nilitupa nje. Unajua kuna vitu zingine huwa nasikia sasa ndio umeonekana, umeonekana. Lakini sasa ngoja dama. Sasa nini ilifanyika baadaye? Sasa nini ilifanyika baadaye after ume left group?
Nilileft hivyo Uganda, sijui alitoa watu ama alifanyaje, hata sikuwahi kufuatilia. So hapa juzi juzi ndio tena amerudi, nikamwambia hapana, mi sitaki tena, unirudishie vitu ama ubaki nazo hivyo tu.
Kwa hivyo siku hizi mambo, kuna mtu anasema sio kunyonga ni constant. Sasa huyo hajasema ni kunyonga, ni si walikuwa wanajuana, si walikuwa wanajuana, walikuwa wanakaa pamoja. Si ama ndio nimesikia zangu.
Hapana, lakini pia umepitwa. Alikuwa gari akinunua vitu zenye wataenda kuishi nazo. Vitu alituma kwa WhatsApp group ni hizo zingine.
Okay, Lucky mom.
Hujasikia akisema alishazaliwa, alionwa. Kwani
Lucky mom, unakumbuka kuna time kulikuwa na story ya msichana mwingine Kisii alikuwa amekwamia hapa hospitali, alikuwa ameshikwa na stroke, alikuwa anaitwa Lucy.
Ah, ah,
Sasa tulijuliana kwa story ya huyo Lucy, unaona? So walikuwa wanataka mtu mwenye anaweza enda hospitali kumuona na kukuwa na mtu wa kumuona. Me being that niko huku na siko kwa contract, naweza nika access, nikajitolea kwenda kumuona hivyo vile kuko nini na nini, atasafiri aje, mpaka nikatafutanga namba ya bosi wa huyo msichana nikaongea na yeye, bosi wake akakubali kumtoa.
kumuona. Mm.
Sasa baada ya hapo, huyu jamaa alikuwa ni relative wa huyo mama. Sasa tukajuliananga hapo, tukakuwa tule marafiki kawaida kawaida, baadaye tukaanza kudate.
Mm. Mm.
Tukadate mwaka mmoja na nikamtambulisha kwetu but through simu, yeye pia akanitambulisha kwao through simu. Kwa sasa siko Kenya, yeye yuko Kenya, unaona?
Eh, wewe ndio unacheka. Nina imagine mambo ya mama yangu hana simu ya smartphone, unamuona aje, unawaintroduce aje? Ama nyinyi mlikuwa mmechanuka kitambo?
Sasa si wako na simu wote.
Mi nikiwa Gulf mamangu hakuwa na simu ya smartphone, alikuwa na kabambe.
Aliniosha over 300K na akanyamaza nazo. Nilipigia mamake, mamake pia ananipeleka hivi.
Kwanzia pia wewe unatupeleka mbio.
Hata sijui
Jamaa
Sasa
babake alikuwa
unatupeleka mbio. Umesema Dama ngojea, dama lazima mtuambie dama hapa mshana anatupeleka polepole. Sasa ametukimbisha na sikia watu. Nipeleke polepole.
watu wa tap screen, watu wa tap screen.
Analyze this.
Eh, unajua hii mshahara inatusaidia sana.
Mkisi. Na Mkisi umesema alikuosha 300 ngoja ni 300 bob.
si over 300 kununua vitu za nyumba. Na mimi ndo nilikuwa nanunua 300K, mimi ndo nilikuwa nanunua vitu za nyumba.
300 bob, 300K. Aya, acha nikuulize tena maswali. Ulikuwa unanunua once, ulikuwa unatuma, lakini ngoja kwanza. Ulikuwa unatuma pesa salary Yako ya mwezi mmoja unamtumia, unamwambia, "Babe, go buy this."
Salary ya mwezi mmoja nilikuwa natuma half salary.
Huyo unajua ako nje na yeye alikuwa ana
Half salary, angoja, half salary ndio kama ni TV ananunua, alikuwa anakutumia picha.
Eh, alikuwa anatuma vitu, alikuwa ananunua, si ati hajanunua.
Aya, alafu acha nikuulize, uko sure huyu namba ulipewa alikuwa mama yake ama ni bibi yake?
hapo sasa.
Hapana, niko sure kabisa. Najua watu wao wote, karibia wote nawajua.
Acha ni faint laki mama, nikiamka nitaongea.
Lakini Dama ujue kuna wanaume wana hayanga wa mama. Wako tu kwa sako tu wana haya mama anasema huyu ni mama yangu.
Yule ni mamake, nilitafuta mpaka mtu wako kwa kijiji yao nikamtuma kwa mamake. Mamake akaniambia nimejaribu kumuongelesha nini. Unajua alienda akachukua simu ya mamake akaniblock nayo, baadaye nikaanza kumdai vitu. Sasa sikuwa naweza access mamake. Na nikatafuta mtu hapo kwao kwa area, nikamtuma kwa mamake. Mamake kuangalia simu kumbe nilishablokiwa.
Kwa hivyo umesema alikuwa ni mwanajeshi au wa kofia.
Ngoja Dama, siku ubaya hapo kwa huyo Mkisii mwanajeshi ilikuwa wapi?
Ni mkisiwa nini inaitwaje? Hata nimesahau basi najua. Nasahau vile kuna
Sema tu sema karibu Keroka.
Kwani SK unataka kwenda huko?
Kwani lakini mama tulia, kuna
Nimetulia.
live, kumbe ni yeye anatubatanisha na wasichana wa gari.
hapana, hapana, huyo hata huwa nini hayuko online TikTok nini, hata huwa post anything.
Lakini at least hiyo kesi ya Dama inaweza tufungua macho. By the way, kuna watu wanafanyanga watu shopping, unajipanga unataka kukua understanding maid huko alafu kukua understanding wife Kenya. Unafanya shopping ukijua tutaingia ndani, ukifika unapata ni mtu mwingine ako ndani, sio wewe. Wewe ulikuwa tu wa kufanya shopping. Wewe ulikuwa good Samaritan. Inauma, kuna mchezo, inauma sana by the way. So lakini wana target sasa, kwa hivyo wana target the moment mtu ako na uchi wako, wewe ndio utakuwa source of income yake. Wewe ndio utakuwa source of income, na hizo vitu hazitokangi kwa mtandao. Lakini nimesikia tu pia wewe ulimpea dozi yake na akatulia, lakini at least itabidi tu tumelearn from experience. Anyway, wakati tulikuwa tunaenda Gulf we had a plan. Tulikuwa na plan ya naenda kuchange the face of my family, naenda kutafuta pesa ya kurudi shule, naenda kufanya kitu fulani, naenda kutafuta pesa ya kununua mchanga. So ukifika pale tena una change lengo, alafu sasa unachanganyikiwa. Unajua kitu mi najua tu vizuri sana, watu wengi 90% watu wenye wako wameenda Gulf, kuna 10% wale wanawake wenye ni understanding wife wameenda kutafutia watoto wao, bwana achunge watoto, na kuna wale tu wenye wameenda kuheal, wanatumia Gulf kama healing zone. Unapata ulikuwa umepararishwa mahali, ukasikia tu nipate passport naweza enda Gulf. So ukienda Gulf, unaenda Gulf ukiwa heartbroken. Ukifika pale tena mtu mwingine anaenda ana haya suti anavaa tena, anaanza kukuchanganya, inabidi uchanganyikiwe. Pia ukiona tena mzungu pia anakuchanganya, unasema sasa ule alini heartbreak, mimi naelekea America sasa. Unaona, so you can do anything out of desperation. Uko desperate kabisa. Kulingana vile huyu msichana alikuwa ananieleza hii clip ya huyu mzungu, anaona tu like wewe uko desperate, you can do anything to get out of the situation where you are. So anahakikisha amekuconvince mpaka umetoa nguo zako, amekunyongesha, yeye anazima kamera, wewe anakuwatch, anakurecord. So akisha kurecord anaanza kukutumia. Unaona?
Lakini mama ona udama he dama wewe kuona Bangladesh. Ati sahi Bangladeshi, heri Bangladesh kuliko wanaume wa Kenya. Dama Bangladesh na vile wananuka hivi, hata ni mute nikunywe chai.
Si ati umute, kwani walinuka aje ukawasikia?
SK walinuka aje ukawasikia?
Si wanakuanga Lucky mama, hawa watu wa Bangladesh wanakaa, lakini tuseme tu kweli. Lakini anyway, endelea dama kwa Bangladesh.
Yeah, so ni tukue keen by the way, people are targeting us kabisa, watu wanakutarget mpaka unashindwa. Ni wewe mwenyewe utajua ulienda kufanya nini girl. Usichange lengo. Usichange lengo wewe kuisha. Hiyo pesa yako umesweat nayo kwa shida, kuna mtu mwingine ataikula na one day. Juu atakuwa na atakuthreaten umwambie afadhali kutumia yote.
Like mama, excuse kidogo, ule msichana nimeona amenitafuta inbox yangu. Si mimi nilikuwa napeana direction vile watu wanasaidika na passport baba. Ule msichana alikuwa anaitwa aje? Amdm.
Alikuwa anaitwa Anajuma.
Alidhani ni mimi.
Lakini si hata anaweza tuuliza tu bado.
Alidhani
Anaweza tuuliza tu bado kama agent amekatalia passport yako, enda Nyayo House, 8th floor, tafuta DCI. Eh? Tafuta DCI kwa Nyayo House 8th floor. Uambie agent fulani amekatalia passport yangu, watakupatia DCI akupeleke mpaka kwa hiyo ofisi, utapewa passport yako. That is the shortest way possible. So kama ni hivyo, kama hiyo ndio ulikuwa unasema, mimi nilicram na nitaitengenezea video. Yeah. Tuendelee sasa. Jeria,
Yes.
mambo?
Poa.
Karibu kwa show, ongea kwa sauti. Umeogopa?
Hapana.
Uko wapi?
Kwa Saudi.
Uko Saudi upande gani?
Yeah.
Umekaa kwa muda gani?
Mwaka mmoja na miezi 3.
Wow, wewe umekaa sana. Unajua watu wanajua Riyadh ni ya matajiri Saudi Arabia, ni ukweli ama ni kusema tu?
Hapana, sio wote.
Tuambie tu tujue, kwa sababu tulisikia tu ni matajiri lakini hawapendi kupika. Sasa hatujui, watu tupeleke na mshene ya Riyadh.
Kupika wanapika, lakini sio siku zote. Kuna masiku zenye ni kama wajisikii kupika, utajipikia we mwenyewe.
So far experience imekuwa aje? Unaweza ambia aje ule mtu mwenye ako Kenya ndiye amefungua macho anataka kukuja Saudi Arabia? Ile advice unapatia mgeni mwenye ako Kenya anapanga kukuja. Watu wanitapie screen TikTok. Hapa ni kufunzana kwa lazima. Haki TikTok isituangushe tena wote mara moja. Imetuangusha. We iko na maneno. So watu wa Facebook ni kama leo nyinyi ndio mko na bahati mzuri. TikTok inaenda ikiangusha watu. Hope itatumalizisha hii show vizuri. TikTok inasumbua sana. Maureen ako Facebook, Maureen ako anasema hello Mama Debra, nakuona, niko hapa, niko hapa. Veronica Osoro nimekuona.
Gertrude anasema unajua mimi nimeambiwa niongeze contract. We Gertrude, ulienda Lebanon na 17 years, umefanya mpaka miaka 3. Tena unataka kuongeza contract ya nini? Ulienda Lebanon na 17 years. Unataka kuongeza contract ya nini wewe Geti? Ukuje TikTok utuelezee hiyo maneno. Ndio tunakusikia vizuri. Watu wa TikTok mtap screen, naona imerudi. But umemaliza contract, wewe umekaa mpaka miaka 3, unataka kukaa huko kwa nini? Mbona unataka kuendelea kukaa huko Lebanon? Saizi kama uliingia ukiwa 17, sasa najua ndio uko 20 years. Kwani nyinyi mbona mimi siwaoni watu wa tap tap screen? Sigeti aliingianga Lebanon akiwa na 17 years. Msichana mdogo sasa hii ndiye amefika 20. Tena anaambiwa aongeze contract ya nini? Anaitwa Geti. Unaona ule Geti wa mapete ule anaambiwanga bosi wake anamwambia amemwibia pete, leo amefanya hii, leo amefanya ile. Kale kasichana kadogo ka Lebanon. Nilihange watu wa tap tap screen. Geti, ukoje hapa TikTok utuelezee. You mean hii TikTok kwani mimi nilikuwa out na nyinyi mko ndani kumbe? Mimi sijui leo ni nini mbaya na TikTok.
Ni kama mtu alipigia simu inaenda kama mwenye anaenda church. Sisi tuliweka hapa.
Guy, mimi niko tu hapo hivyo, niliwaambia kale kasimu kenye nimeingilia nayo TikTok leo ni Mungu anajua. Nilikuwa busy na kasimu kengine.
Na hapo TikTok tena siku ingine.
Sitajaribu. Sure.
Ndio maana
Nina hang lakini kana kuanga na kamera mzuri. Kana kuanga na kamera mzuri ndio maana kamenifurahisha. Kedia ukoje mpaka TikTok utuelezee hiyo maneno. Kuna mtu anasema mnipee mwanaume nitulie sasa. Trish. Na hata kuna mwanaume mwingine niliona anaitwa Master anasema like mama nitafutie demu wa Gulf. Juu demu wa Gulf siku hizi ndio bank. Mbona usitafute wale watu wameenda Gulf ni mabibi za watu. Tafuteni demu nyumbani. Ulibaki ukismile. So Trish anataka mwanaume aende atulie. Katish, mambo
Poa sana na kiwango.
unaendelea aje?
Niko kitu nashukuru kwa yote.
Leo umetulia, kwani Omani imekupeleka aje?
Mimi kwamba nikutumia na ngojea watu wamalize kukula nipige vyombo.
Hivyo tu.
Hivyo tu niende nilale mpaka saa 10:30 ama saa 11.
Kuna mtu anasema akina ndoa tuko kama diskola. Lakini nimeona story nyingine ya huko kwetu Kisii ati kijana alioa msichana wa 19 years akamuua na akamzika chini ya kitanda. Sasa sijui hiyo kitanda ilikuwa aje. Na sijui kama amekuwa akilala hapo. Kwa kina ndoa siku hizi picha ni tofauti. Ukiwa uko mahali penye unatandikwa, ukiona uko mahali penye unatandikwa usisimame ungoje kupigwa tena mara ya pili. Ilikuwa hospitali last week nikaona mama mwingine amekuja amepigwa, ni mrembo, amepigwa ati kila siku yeye amezoea kuchapwa. Sijui mbona mnakubali watu wanawapiga piga. Mnapigwa pigwa kwa nini? Hamkupewa discipline mzuri mkiwa wadogo. Hebu usipatie mtu chance ya kukupiga piga. Hiyo mambo ya kupigwa pigwa tukatae by the way. Because unaona mtu anakuua mpaka anakuzika. Ukiona mtu anakuinulia mkono juu, wewe anza kukimbia. Kama umevaa hii usitoa viatu utimue. Usikubali kupigwa pigwa hivyo, utamalizia kukufa.
Ule mwenye alikuwa anatuambia Katish, mama ndoa ako wapi?
Ule alienda siku
Ule msichana Tuvumilie.
Anaitwa Shine, ako nyumbani. Shine ako nyumbani, nilimuona kama anajenga nyumba kubwa sana. Ako nyumbani.
Umesema sahii hapo kwa kina Ndote alikuwa anatuambia vumilia. Nataka mara ngapi?
Unaona ujaona bibi ya Aaron Kibeti bila ameundwa akilia huku TikTok.
Mwende mwambie vumilia. Ule mwenye anasema ati Mungu akusamee, akusamee na kichwa inakaa hivi kama ile maandazi imewekwa baking powder na yeast ya juice.
Usingoje hiyo kiboko bana.
Section ni wabaya lucky mom. I like this comment section ni wabaya. Kuna mwenye alimwambia aje, endelea kumwombea Mungu hadi upumzike na amani.
Watu wangu, by the way, sometimes hata tukikulanga hii mshene itusaidie tu in one way or another. Ukiona mtu anainua mkono juu kukupiga, next ni kukuchoma. Afadhali tu utafute utimue mapema.
Kama usikie mtu anakuambia siku moja nitakuchapa, hiyo siku moja iweke kwa akili na utoke kwa hiyo boma. Ama siku moja nitakuua, juu utauliwa.
Juu nimeona unaona hata huyu mzungu mwenye ninaona huyu wa Betty Wayne au wa Mombasa, ule mzungu Mjamani mwenye wanapigana kupanda gate. Si alimupiga nyororo hapo kwa macho na macho imeturn red.
Wanaume siku hizi wanapiga mtu kuua, sio kubakisha.
Ah ah. Hapana, let's say no kwa kupigwa. Lazima tukatai mambo ya kupigwa.
Lucky mom, one minute.
Hmm?
Huyu anaitwa State Hebu mblock. We are here fighting against the gender-based violence.
Ako wapi?
Uko hapo na tukipeana ya wenyewe ya mwenye alafu uta expect nini? Wewe penye unafikiria tu unafikiria mtu akichapwa ni kasusu amepeana. Hebu block huyu state official huyu.
Nimemblock. Sasa huyo mwanamke kwani amepigwa hivyo alikuwa amepeana kasusu kweli ama ni watu wenye akili zimekorogeka? Mimi naambia tu mtu watu wajitume, kama Gulf imekuja ni healing center, watu wanaenda kuheal, waende wakaheal wakifanya kazi. Usikae mahali penye unapigwa. Ukiona mtu anainua mkono juu, anakuangushia, anatafuta njia nyingine ya kukumaliza. Siku hizi maisha imekuwa mbaya, usikubali unangoja mtu anakugonga tena umekwamilia pale. Ndio maana hata naambianga watu, hata ukiona Mwarabu anakupiga, wacha kumkuzoesha Mwarabu ati wewe ni wa kupigwa. Wewe hujazaliwa upigwe na watu wakubwa. Wewe ni mtu uko na akili zako zote, unatumia hizo senses zote zenye uko nazo, mpaka zingine extra. Mtu asikupige ukwamilie kwa nyumba yake, iwe ni kwa ndoa, uwe ni kwa Mwarabu, kwa sababu you also need to have peace of mind. Hii mambo ya watu kupigwa mimi inanishangaza kabisa. Tusikubali kupigwa mtu yeyote. Hata kuna wanaume wanapigwangwa, hakuna mtu hata wanaume mwenye anapigwa. Wewe pia tafuta vile utachomoka kutoka hapo penye unapigwa. Hii kupigwa hapana, tukatae mambo ya kupigwa. Kuna huyu anasema mi alinirushia basin kunigonga nikamiss. Mwisho ni wapi Team Strong? Saudi tuchape job mama. Saizi watu wameshasema watu wa Gulf ukitaka kumuoa ni uchome passport. Hawajui kama passport ina replaciwa. Hapana. Mambo ya kugonga tukatae, tukatae mambo ya gender based violence kabisa. Ukiona mtu anakupiga tafuta vile utajisaidia. Hukuzaliwa upigwe. Mimi I discourage hii mambo ya kupigwa. Unapigwa kama nani? Na hata kuna watu wanapiganga watu kwa maofisi. Unapata Mkenya ako pale amekula kula hizo mamchele za ofisi, ako na hasira pia na nyege zake anakumwagia na kutandika pale kwa ofisi hadi unapenda. So ni muone vile mnafaa kufanya. Sikubali mtu akupige for any reason. Kuna mtu anasema oh, kulitoka huko. Mahali penye unapigwa usikae. Hiyo tukatae kabisa. Tuendelee na mshene. Jeria, hujamaliza kuongea, tunataka hiyo mambo, hiyo story ya Riati ndio tunataka. Helen, Helen, mambo? Watu wa tap tap screen. Jeria,
Yes.
hebu tuambie kidogo experience yako ya Riyadh for that one year. Tunataka tuambie tu wewe kenye umeona experience gani, ni kitu gani umeona mzuri kwa hiyo nyumba, ni kitu gani umeona mbaya, hivyo tu.
Sasa nitawaambia nini?
Tuko hapa kulearn.
Mimi hakuna kitu yenye nimeona mzuri cha.
Tupee mshene sisi.
Sasa ni nini hawa watu kama hawanifanyii nini shopping yangu? Mimi ndio natoa pesa yangu najifanyia shopping.
Hiyo ndio mshene tunataka. Unafanya shopping kaa ya pesa ngapi hivi ndio kumalizishe mwezi?
Mimi huwa natoaga 100 riyal. Alafu sasa unajua unawatuma zile vitu zenye hauna zenye zimeisha. Na hizo vitu na make sure nimetumia miezi 3. Yaani sitaki kumisuse. Juu pesa ni yangu natoa, lakini ingekuwa ni yangu
Ungekuwa una misuse.
ingekuwa natumia venye nataka.
So ni kitu unanunua kama nini?
Yes.
Najua kuna watu wageni hapa, mtu anasema sitajinunulia. Unanunua kama nini ile yenye inachukua miezi 3? Because hata mimi nilikuwa najinunulia. Wacha share yako kwanza ndio niseme yangu.
Mimi nanunuaga mafuta ya kujipaka, pads, sabuni ya kuoga, inaitwaje, Colgate, shampoo ya kuosha kichwa na hii sabuni ya kuosha mikono bado mimi najibaia. Nini tena? Nadhani hizo vitu za kutumia.
Mora niko poa. So na kuna mtu anauliza kama wanakupatia wifi.
Wifi nao walinipeaga.
Wow, wewe uko sawa. Mimi nilikuwa najinunulia hizo vitu za kutumia na pia nilikuwa na buy data yangu. Na wana hawakulimit kutumia data ama unatumia tu?
Hapana, hapana.
Wow. At least wewe uko afadhali basi, kwa sababu na mimi nataka kukwambia wale watu wenye wanaweza kuwa kama Jerry, hata mimi nilikuwa najibaia. By the way, mimi kitu nilifanya nilinunua shampoo ya chupa ya green. Ile kubwa nikanunua, nikasema hii ndio itakuwa ya kwanza na ndio itakuwa ya mwisho. So hiyo shampoo mimi nikienda kuosha choo pale penye napita kwa zile machoo, mi najaza tu, naendelea kujaza chupa yangu ya green. Hakuna siku nienda kununua shampoo mpaka tena nikamaliza miaka 2. Hiyo shampoo yangu haiishi. Nikienda nafanya tu shopping yangu kidogo tu, nafinya tu, nafinya finya tu, alafu chupa yangu inajaa. Sasa yangu iko green. Lazima ukuwe mjanja sometimes. Kwani Jeria wewe ufinyangi?
Hapana.
Hizi miezi imebaki usiiwe unanunua. Wewe finya tu, chukua ile chupa yako.
Jeria pia wewe kama kuna kitu ungefaa kununua sabuni ya kuoga.
Kwa
Kwani hakuna feri kwa hiyo nyumba? Hakuna wasichana kwa hiyo nyumba, ukipita saa zile unaosha hamamu yao unapita na shopping yao. Hiyo yenye shampoo laki mama amekuambia, si ndio?
wako imagine.
Mimi kwanza nikipatananga na facial ile ya kuscrub, si ninaweka kwa chupa naenda naye. Kwani unawabembeleza because of why?
Ah, SK. Hii kitu ya kupaka hapa ni haipeso ama ni kitu gani? Mwingine alienda kujipaka ya waiguru wake, kumbe ajui ni ile yenye haitoki rahisi.
Usiite mi ngoja akisikia wewe ni gay. Ngoja sasa mtu kama mimi na nawapea kweli, mimi I don't use any makeup. So kuna kitu siwezi kuguza ya mdosi wangu. Ati sasa naguza makeup zake, ati sasa uko hapo unaguza eye pencil zake, hizo hapana.
Na ujua watu wanajuanga brand zao hapo kwa my best, lakini hivi vitu zingine kama ni kaskraba, pita nako hivi kwa room. Hizi maroom zao zinakuwa zimejazwa. Unajua zile room zao, nimesikia Jerry akisema ananunua hadi Colgate. Zile room zao ukianza kupanga vizuri vizuri hivi, huwezi kosa Colgate kama tatu nne. Hawatumiangi zote, unachukua moja, hiyo imekusukuma 3 months. Haya, ukienda kwa karoom kengine utapata shampoo ndio imenunuliwa mpya. Pia unajifanyia ka shopping, unatafuta tu kachupa kako unatembea nako gaidi. Ukiona watakushika unaweka unaenda na ni vacuum cleaner. You open your vacuum cleaner, unaweka ndani. Unaenda kutupa mauchafu, unatoa tu vacuum toa kusikia hata ile ni uchafu, lakini unaenda tu polepole hivi unaweka kwa karoom kako, akuje kukuuliza. Hivyo ndio tunafanya, inaitwa window shopping. Huyu mtu asiseme tunaiba, no.
Kuna mtu anasema sasa sabuni ya mkono ni 5 liter unabuy ya nini? Na mimi huyu Jeria wewe unataka kucompete na Mwarabu wako. Kwani nyinyi ni matajiri wawili wa hiyo nyumba?
Laki mama, sasa hadi nimekwama. Kwani si unaosha vyombo mama? Ile sabuni unaosha nayo vyombo imekutosha kwa mikono. Tena why do you have to buy a hand washing soap ya kazi gani? Lakini anyway, Jeria wewe nunua soap.
Jeria hapana, lazima upunguze hiyo budget inaenda juu sana. Shampoo anza kujaza zile zao juu, hata wao wanaoganga na shampoo. Jaza zile zao, wacha kuogopa.
Lakini mama, ambia Jeria hivi, the most important thing unaweza nunua ile ya necessity, tunakuambia hivi most important. Kama uko na sanitary pads zako na kama uko na nini hiyo mafuta, unajua maybe mafuta hauwezi mix na wengine, kuna watu wako na sensitive skin. Kwa mafuta na sanitary towels you are good to go. Hata hizo sanitary towels at times ukipita kwa room za wasichana ukipata ni mingi, tunawahesabu pita na tatu, pita na mbili. Kwanza you make sure hiyo kama hiyo siku ya on your mens, unapita namba moja tena masaa ikifika tena ukienda unapita by the time unamaliza 2 years utapata ni budget list yako imereduce. Imagine ulikuwa unanunua shampoo ya mkono, hiyo shampoo ya mkono from today henceforth achana nayo, hiyo pesa save, hiyo inatosha school fees ya mtoto wako. By the time unamaliza, by the time itafika unamaliza contract utapata usha save ka school fees ka fulani.
Ya, kuna mtu anasema Nekesa, nimeona ukisema nisome message yako WhatsApp, nitasoma message nikimaliza show.
Sabuni.
Tuko karibu kumaliza. Ya, Nekesa nitasoma.
So enda ureduce story ya kununua sabuni ya mikono vile wao wanatumia hizo story, achana nazo. Kama ni sabuni ya kuoga hii feri, kama kwako kwa nyumba unatumia feri, tumia hizo feri. Hiyo tumia Colgate, pita na
Nitapita hiyo feri nikileta nitapita. Huyu mama kuna wakati anakujaga unakuta tu umeingia kwa room yako.
Ngoja. Sasa kwa bathroom yako kwa ile nini inaitwa aje?
Ulize, hebu ngoja,
Hiyo chupa yenye unamalizia kutumia sabuni. Okay.
nani unatumia feri kuongea mwili ama nimesikia njama Jeria
Kama mwili sawa.
Hapana,
ni ya kufanyia nini?
Hujasikia.
Vyombo za watu.
Ketish, ona. Pia hujasikia.
Aha. Hebu nijaribu sijasikia.
Instead yenye ananunua hiyo, kuna watu huku nje wanatumia hizo feri kuoga. Wakikuwa honest wakwambia hapa, watakuambia. Kuna ile feri mzuri ukipata hapa, if people will be open watakwambia Ketish. Nimemwambia hivi, badala ya kununua hii sabuni nyingine atumie hiyo feri kuosha mikono yake. Umesikia? Badala anaenda kununua hand washing kuji expense.
Hiyo utakuwa mikono za hesabu.
Lakini wewe unasema unajua Jeria, tunataka kutoa hiyo uoga uko nayo huko ndani. Hiyo chupa yako unanunua ya shampoo iko kala gani? Yenye huwezi ongeza vitu ndani.
Alafu mama Katisha, hata nikwambie, mimi nikiwa Saudi Arabia
Yeye najaribu kuelewa juu unataka kuelewa.
nilioga na feri.
Hebu nyamazeni nisaidie mama kwanza.
Nilioga na feri ile ya
Ha?
Yes.
Sasa mbona leo hujatuma fare mapema?
Poa.
Naona unafunga nini?
Umefika wa mwisho, utakalia hii kiti ya nyuma.
Kikao.
Ngoja huyu Jeria wewe, na unajua Jeria ananikasirisha juu yeye anakuna uoga na amemaliza 1 year na some months. Jeria uache mambo ya kuogopa.
Amejaza. Beshte yangu anaiba mpaka anajaza, ananiambia mimi nimeiba, mpaka namwambia nitumie picha. Amejaza na hataki kujua.
Na tena huyu mwenye anamwambia ati sijui uoge na feri. Wewe ni mdosi unafanya kazi kama unataka kununua kitu mzuri ya kunawa nayo, nunua sabuni mzuri unao nayo uso. Wewe unafanya kazi halafu unaoga na feri.
Nikwambie.
Asione na feri ya kuosha vyombo ni feri.
Lakini sabuni iko, sikia, nyinyi tulieni, hata niwaambie, Lucky Mom, I hope mnaendelea kusoma comments. Niliwaambia hivi, let us learn to live with the reality. Kuna watu hawanunui hiyo sabuni hata kama ni cheap. People know what they want. And let me tell you, Ketesh Baba, kuna ile feni mzuri ya yellow unapatanga it's either for aloe vera ama lemon. Kuna watu wanatumia, people, if people become honest, watakuambia ukweli hapa, hata hajui hata brand moja ya sabuni nzuri, na utajua kama atumii.
Wacha wanunue.
So the thing is, tunajaribu kuambia Jeria a reduce budget. Imagine mtu unanunua sabuni ya uso, haya, hiyo ni ya kuoga. Ukimaliza unatafuta eti sasa mimi SK nimesimama kwa duka ya Mwarabu ninanunua sabuni yangu ya kuosha mikono for what? I didn't come to enjoy. And again, si ninaosha vyombo za Mwarabu, sijui mikono yangu iko safi. Kama ni hiyo sabuni tunataka kukaa kama Mwarabu, si zile taa wameweka kwa sinki, enda weka kwa mikono yako hivi, oga, story finish. Ukianza kucalculate juu ya shopping utapata na nini, Jeria ametumia pesa mingi.
Ametumia mingi, lakini hata
Mumesikia shopping amesema, lakini umesikia shopping amesema
nimemsikia vizuri sana, lakini ndio nataka kuambia watu wale wa kujifanyia shopping pia mkuwe wajanja. Usiseme ati ananiona na kuona nini, kwani umeua mtu? Yaani kutoa kasabuni tu ufinyilie hapo ukuje unawe nayo. Unajua hata shambu zao zinakuanga strong, wananuanga quality. Hizi zile zao ni quality. Mimi nachukua hapo kashambu na nawa nayo uso. Mimi sitaki story mingi. Wewe jaza chupa yako hiyo ya white, wacha mchezo. Mara. Halafu umesikia, asante. Wacha nikupigie makofi kwa kusikia, wacha kuogopa.
hadi anaoga na shampoo.
Anaogopa. Mimi ile shambu yao ndio nilikuwa naoga nayo.
Hii ni uoga inamfanya hivyo. Pita na kila kitu kwa hizo marumu. Watu wanakuangalia wanakuwa.
Mimi nayo unaona hii gari usipokuwa gaidi.
Sheria
Oh.
Unaona kama hii kesi nilikuwa na share ya msichana mwingine.
fanya hivi.
Hello?
Sheria fanya hivi.
Uh-huh.
Kama madamu wako
K za Kenya.
Uh-huh.
ana nini? Kama madamu wako
Niko live lakini nitamaliza saa 9.
kwa room yako, wewe ukienda kuoga ile nini yenye unaongea nayo, tumia sabuni yao, weka mahali pending.
Niko live. Huh?
Kama unaona madamu wako ana nini, hivyo ndio utaishi.
Saa 9. Niko live.
Unajua kuna siku nilipata basi mbili lakini nilikuwa natetemeka.
Okay. Wewe unatetemeka saa hii mpaka ukishamaliza 1 year umekuwa bro. Wale watu tunaambia hii kesi ya sheria sio peke yake. Ni watu wote. Wewe kama unanunua unafanya shopping, usifanye shopping mingi. Kwa kama mimi usikue kama mimi, chukua ile chupa yako ununua nayo vitu, ongeza. Zidi kuongeza, kila siku ongeza mpaka ikijaa unatulia unaitumia vizuri. Hawa watu wananuanga vitu quality. Na alafu mtu asema ati sijui unaoga na feri, kama wanaweza kubali ununue hapo kwa sabuni kwa kunawa nayo, nunua sabuni unawe nayo uso vizuri. Hizi pesa sio sisi tunazitumia, wale watu nyako nyumbani ndio wanatumia, na hata watoto wako hawazipati vizuri. Wewe pia ng'ara kidogo, wewe change face. Kwani utakuwa unaparara tu? Ulitoka Kenya umeparara tena sasa hivi unaparara. Kwani unapararia nani? Chukua hizo vitu zao kidogo kidogo, kwa onekana vizuri tu. Kuonekana vizuri sio ati utakuja economy ya Kenya itakunyorosha ukisharudi, lakini saa zile umeziona pale Zitumie vizuri. Zitumie vizuri wewe. SK nitakugonga. Tumia hizo vitu vizuri. Hawa watu wanatumia vitu zao ni quality. So ukikuja nyumbani wewe urudi kwa sabuni yako ya msafi.
Unafunga kaidi mwenye anaenda anapata straka, anaenda na anapita nao na haogopi.
Ndio hivyo sasa, watu wang'are kwanza. Ukifika nyumbani uoge na upanga wako. Saa hii ukiwa pale wewe bado ni tajiri. So watu waache kuogopa.
Kwa mimi rooms ninaingianga zote ziko na sanitary towels. Rooms ninaingianga nikitoka daily, kama zimewekwa mpya zile za kutoka chini lazima nitoke na four, alafu unaniambia hapana, atanichapa mimi ni wake.
Mimi SK nilikuwa nanunua data, nikakuja nikaona watu wakasema unaweza iba wifi, unaweza iba wifi. Wewe mimi nikaenda nikascan wifi. Nikascan wifi, kumbe wanajuanga zile hizo gadgets zinatumia wifi yao.
Hamna kukuchanua ubadilishe jina.
Nikashikwa na hiyo nini, wakani disconnect. Hata nikijaribu haita wakani disconnect na wakachange password. Lakini ukishikwa sasa hiyo umeiba wifi na kuambia unatetemeka. Juu niliona watu wanasema na ukiiba ukishikwa utafanya aje? Unanyamaza juu hakuna kitu utafanya. Watakudisconnect na maisha iendelee. So mimi disconnectiwa kabisa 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 kabisa. Nikaendelea kununua data yangu. Na kuna data zenye zinakujanga na ofa kama uko Saudi Arabia, kuna Airtel inakujanga na ofa, wanasemanga maybe unaweza lipa 200 for 3 months. So unanunuliwa hiyo laini unatumia na unatupa. Nakwambia hakuna kitu kibaya, hata ukishikwa kama umeiba hiyo sabuni, hakuna kitu watakufanyia. Bora unachapa kazi yako vizuri. Aibu itakushika lakini hakuna kitu watakufanyia. Unaassume ni kama ni home, ulienda kuonja chakula wakakuona na hiyo story ikaisha. So utajaribu mpaka ushikwe. Juu hiyo sio kitu itakupeleka jela. Wataficha next time, wataficha mahali penye huwezi fikia.
Kama hapa sasa nikikumbuka mimi the last time nilijinunulia sanitary towels ni nikikuja, na nilinunua hapo, unajua sanitary pads for 50 pieces ndani, moja ni 1 riyal, lucky mama, 1 riyal, na ukienda masiku zingine utazipata na hadi 900 basia za Saudi, za Oman. So imagine hiyo, ukichukua za 3 riyals hizo zinakupeleka miezi ngapi? Haya, ukiwapata sasa, kutoka hapo mimi sijawahi nunua. Ukiingia kwa room unapata mbili, unarudisha kwa pocket yako, inakuwa very
Helen anasema ati kwao ni maskini, hakuna kitu utaiba. Sio kuiba, unatoa.
Kwani kuna wezi hapa ndani? Tuambie jina, sisi hatuibi.
Unatoa. Hey, you are part of the family. Unatoa, you are part of the family.
Lakini muuliza Helen hivi, kwani kuchukua pad penye imewekwa hivi, unaona penye imewekwa, hiyo ni kuiba?
Hakuna, you are part of the family. Kuna mtu
Kabisa
anasema mkule kabisa, Kenya kumekauka. Haya,
Kia bedroom.
Hela ni umekaa kwa muda gani hapo kwa maskini? Ati mwenyewe ni maskini, maskini aje?
Niko na 1 year, 10 months.
Wako We?
1 year 10 months.
1 year 10 months, sivyo ushamaliza contract tena unasema ni maskini hapo, kwani huwezi pita na yoyote?
Eh,
Wewe sasa si jadidi.
hakuna haina, fridge hainanga kitu. Bedroom yao uingiagi kwa bafu ni moja, tunatumiaka moja sisi wote, hakunanga kitu huko.
Uko country gani mama?
Niko Saudi.
This side.
Ah. Kwa hivyo Saudi iko na faces mingi, kuna wenye hawana kabisa na kuna wenye wako nayo.
Huku kwetu kuna sotanga, haki mnakaa tu hivi mnacheka, hakuna kitu.
Mnacheka ndio msisikie njaa.
Tunakula wao wote wasote.
Mnacheka mpaka mnasikia njaa.
Haki unapatanga friji haina kitu yoyote, karibu izime, inakula moto tu, stima tu, haina kitu.
Lakini wanakulipa.
Kulipa hamubishani, lakini kukula hiyo ni Unakula once. Mafuta anapitaka mpaka mafuta hadi wa saa hii anapitaka mafuta. Ukitaka kupika labda umuitishe, anakuwekea ile ka kikombe ya kahawa kuota ya kuchoma tu kitunguu.
Wacha ni nacheka nini sasa? Ni kama kwani hawaendi kazi wao.
Mzee anaendaka kazi once once, bibi aende kazi na tuko watu wawili wa kazi.
Mko wafanyikazi wawili?
Na Eh,
Ah ah. Kwa sasa basi
Elimu wasote.
So mko Wakenya wawili?
Ni wabaya. Lucky Mom, comment section ni wabaya, acha kusema comment imechekesha hapa. Junior anauliza Helen, kwani uko Galilaya?
huku ni Shakahola watoto.
Ati anasema fungua kamera tuone nyumba. Hatuoni nyumba, hatuoni kitu yoyote. Yale ni usifungue kamera, asifungua kamera. Mushiene mora afungue kamera.
Lucky Mom, cheki huyu. Lucky Mom, soma hii, acha nikusomee comment fulani hapa. Anaitwa Emi Elim, ati hebu niambie nimefuga kucha. Huyu mama alianza kupiga nduru, ana shaitani akitoka kwenda kwa room. Kwani hizo kucha guess Lucky Mom pale hizo piga nduru.
Atuonyeshe hizo kucha. Ngoja ngoja wewe SK usitupoteze tukose kusikiza Helen.
Eh, sema
Ngoja unataka kuuliza Helen. Unajua Helen sio wewe peke yake, kuna watu wanakaa kwa maskini hapa hivi. Helen ni mmoja wao, lakini anasema wako wafanyikazi wawili. Mko wa Kenya. Helen,
Hapana, mimi ni Mkenya na kuna Mwethiopia. Kuna mimi na Mwethiopia.
so kazi yako ni gani wewe?
Mimi yangu ni ya caregiver.
Unachunga mgonjwa
Eh,
na huyo mwingine anafanya usafi na kupika.
na watoto.
Kwani huyo mgonjwa wako yeye apewi chakula?
Hata tunakulanga once jioni,
Guy, kumbe ndio nilikuwa nataka kusema kila mtu anakula mahali penye anafanya kazi, ndio ukule ya mgonjwa kidogo. Kwa hivyo hata yeye bado hapati kitu.
tunakulanga jioni, asubuhi. Na mimi saa siamkaki mapema, naamkanga kutoka saa 6 juu hata ukiamka mapema hakuna kitu. Hiyo ukule ukunywe saa 7 chai na kubwa usikojee sapa.
So kwa hivyo unaogopa kuamka ushinde njaa bure, afadhali ulale.
Naye hawezi kuamsha huku kwetu, hakuna mtu anaweza kuamsha tumelala sana. Mimi hata saa 7 inaweza nipata kwa kitanda.
Enyewe uko Shakahola.
Hmm? We huyo basi sasa, unajua Saudi iko na mambo mingi,
Lucky Mom, Helen ako fasting. Helen ako fasting. Yaani ile ya nikiamka mapema njaa itanimaliza. Uko sawa, lakini si ushamaliza.
Nishamaliza na huyu mwingine ndio anamaliza leo.
unaona.
Ah, wewe sasa hapo.
Lakini kitu wamenifurahisha wanawalipa. Kulipa hakuna shida, lakini hapo sasa kwa chakula
Anakupa vizuri, lakini ikifika ni mambo na shampoo, unaona bibi ni shetani, anakwambia mzee amesema hakuna pesa, anamwambia sina shampoo, sina Colgate, anasema hakuna pesa. Nakaa tu hivi, mzee tu akitoka namtumia picha WhatsApp, namwambia nikujie na hii na hii, anakuja kama ameficha.
ndio bibi yake asione, ama bibi yake pia ni njaa inamsumbua.
Bibi yake anataka umpatie pesa, lakini mzee sasa amempatia pesa juu bibi ako hapa, lakini pesa
Ndio. Lakini mama, tuulizanage ukweli. Hao Waarabu wanawake mbona wanakaanga roho mbaya? Wanaume hawananga shida baya.
Hao ndio kuongea, hao ndio kuongea by the way. Kwani mtu anauliza unalipwa ngapi jameni? Hata akisema yeye ni caregiver, kama alitoka nyumbani na contract ya 900 anabaki tu kwa 900. Hakuna kitu special ati caregiver atapewa nini fulani. Helen, unalipwa pesa ngapi?
Malipo hiyo 900 nikutaka mimi kama kazi ya watoto. Nilifika huku nikapata kuna Mkenya mwingine alikuwa sijui Mkisii Mkuria, alikuwa Mkuria. Tukakaa na yeye miezi 3 nikiwa kwa watoto yake akiwa kwa caregiver. Aka home nyumbani nikiwa tumekaa miezi 3. Akarudi Kenya, mimi nikarudi na kazi yote caregiver plus kwa watoto. Tukakaa Disemba ndio wameleta msichana mwingine, sijui alikuwa amekuja yeye kazi hiyo ya caregiver, akashindana na huyu mnyanya juu mnyanya ni mzito. Mimi nikaambia wewe kaa tu kwa mnyanya juu amekuzoea, huyu abaki na watoto.
Kwani huyo mnyanya ni mzito ndio unang'ang'ana na yeye?
Mtu akuli aongei. Sasa unajua kama mzoeani hata kukula hawezi kula.
Oh,
Kama saa hii amelala hospitali, akaona mwezi anaenda wiki ya tatu.
Amelala hosi, mko na yeye hosi. The anointed one, mute baba. Mute.
Tukakaa na yeye hosi siku 5, akaenda ICU, nikaenda nyumbani, akakaa ICU siku 4, tena amebadilishwa hospitali, amepelekwa mahali ingine. Sasa huko mahali yako amekaa na msichana yake, mimi niko tu huku nyumbani.
Wewe umetulia sasa.
Tulia, tulia.
Wewe nakwambia, so watu wenye wanawatch hapa hivyo msikie tu.
Jana anaendelea aje, niende nikakaa naye. Unajua unaweza kaa uone kama hutalipwa. Sasa namuuliza ako aje, nani anamchange diapers? Sasa nikamwambia, akaniambia niulize daktari kama tunaweza kaa na yeye. Unajua naogopa, naona kama sitalipwa. Hakuna kazi nafanya hapa, nyumba yetu si kubwa.
Sasa wewe usiogope, kama huyo hayuko, si unaweza saidia huyu mwingine tu kuosha vyombo tu, huyo hayuko. It's not bad.
Vyombo si nyingi, nyumba yetu si kubwa. Sasa mimi yeye anampata sijui ama ni 6 ama ni saa 1. Sasa mimi nikiamka ameshamalizia kila kitu.
Sasa mbona unaogopa? Wewe usiogope.
Huyu anaogopa juu hata hivyo kazi yake anaona kama ni kidogo kidogo tu, lakini naona umemaliza.
Anachukua shida.
Mm.
Unajua mnyanya ananiweka kabisa hapa, nakaa na yeye hata kama haongei, namuongelesha hata kama haongei, wanaona tu niko busy na yeye hapa. Sasa saa hii niko kwa room, hakuna kitu nafanya, ninachokula simu tu na sina kuzurura nje nikiokota karatasi zenye zinaletwa na upepo.
Wapi hiyo ni kazi.
Wewe uko sawa, hiyo ni kazi. Kuna mtu anasema pesa utalipa, but akikufa hutakuwa na job.
Okay, sawa.
Ah, tunamwombea aende kukua hai mpaka umalize hiyo miezi ingine alafu uende nyumbani.
Joy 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 ashafikiria kukuja, amesikia ICU wake.
Unajua mimi nasuka although na kitu yenye nasema although mtu anafanyaga mapenzi yake,
Lakini kusema tu kweli, hata mimi hapo kwa ICU nimeshtuka. Anyway, wacha ninyamaze, Wakenya nyinyi mtanimaliza siku moja.
Unakaa idle hadi unajishuku.
Kuna mtu anasema unakaa idle hadi unajishuku.
unajishuku, unajua unakaa na simu unachoka, unaanza kuzurura.
Haya, tusisahau Lucky Mama anauza mchele.
Yes.
Hao watu 100, Lucky Mama anauza mchele, brown sugar. Those are her products. Hizo mbili ndio specific anauza mchele na sukari ya brown.
Yeah.
Haya, sasa tukuje hapa. Tumepromote Lucky Mom kununua mchele na sukari, delivery is free to where you are. Hapa sasa unajua sahii ni Christmas, unaweza taka dengu, nitawaambia description, tulie hivyo.
Ako side gani?
Unaweza mtuma dengu, unaweza mtuma maharagwe, mafuta ya mboga, unga ya mandazi, everything atakununulia na atapack na yote atakutumia to where you are. The type of rice ni ile ya TZ, ile inanukia vizuri.
Inaitwa Bishori Moshi.
Location, Pishori Moshi. Location, Lucky Mom is somewhere between the border of Kenya and Tanzania. But as long as umemtuma, she will deliver. Another thing, do not be scammed. Namba ya Lucky Mom ndio hii hapa, tuache sasa niwasomee leo. 07 27 84 69 30. Mtu asikuje inbox yako akwambie mimi ni Lucky Mom, nauza mchele na hii bei, nitumie pesa. Jina ya Lucky Mom kwa M-Pesa ni Lady ati Lady Bad. We, ni Lucky Nyanchoka. If you don't see like haya.
Uko sure lake Nyanchoka ni Debra Nyanchoka. Wewe SK ni Debra Nyanchoka. Debra Nyanchoka.
Lucky Mom Debra, okay, Debra Nyanchoka. Haya, ukitaka kuhakikisha ni Lucky Mom unaongea na yeye, video call her. Usisikize any voice ikikwambia mimi ni Lucky Mom, you will be conned. And after being conned, Lucky Mom will not be responsible. So guys, let us promote Lucky Mom because imagine, hata niwakumbushe guys, we have been here Tumekuwa hapa from January date 1st. I've been in this platform. Tunakuja, tunapiga kelele, tunaongea na Lucky Mom. Amesaidia wengi. If list ianze kutoka hapa, utaona watu wenye Lucky Mom amesaidia. So it is this time of the year. It is festive season. Make good use of this time, promote Lucky Mom. Ndio pia yeye unajua kama saa akitoka live apate hata customer wawili ama watatu, she will be happy. Juu ametukalisha hapa for almost like 4 hours. So hiyo itampea motisha, itamotivate ndio next time aendelee hivyo. Aya, those asking about the price, Lucky Mom asemangi price hapa. If you are interested, wewe mu inbox muongee, atakupea bei kwa inbox. Juu scammers wamekuwa wengi, mtu atakuja akuscam. Hiyo
Wow. Price by the way nikiwa live.
delivery is free.
Nimeona watu wakiuza 10 kg ni ngapi, 20 kg, 25. Unakuja tu kwa inbox yangu kama uko serious tu utanunua because na deliver. Yes, I do free delivery by the way. I do free delivery mpaka penye utaniambia, so long as uongee.
Sasa mimi ndio nakuanga wa mwisho juu ni Lucky Mama karibu kumaliza. Mimi nakuanga noisemaker nikipenda na nikipenda naweza nyamaza, but kama mimi ndio the loudest guy, mimi ndio noisemaker. So above all guys, let us remember Lucky Mom. She has been a blessing to us. Some of us have gone through her hands.
Amen.
That is why you see us being the loudest here, because we know her importance. So maybe it is this time of the year, festive season. Take care of yourself, guys, wherever you are. Pray. May God bless you all. Mimi nawapenda. I love you. Lucky Mom, God bless you, Baba.
Amen.
God bless you. God bless you. God bless you. That is all we can say.
Amen. Kuna mtu unaona anasema inaweza fika Mombasa. Mombasa inafika. Mombasa inafika Majengo. Ndio peak point. Inafika Mombasa ndio. Hata Mtwapa inafika.
Aya, goodbye guys. Nimeshinda na nyie sasa, macho imelegea. Let me go have a rest. Acha nilale, tutaonana kesho. Goodbye.
Lakini SK pia uache kukula SK ama mwili mpya ni mbinguni. Nimeona wewe umeongeza. Umeongeza sana.
Sasa utaki walinipa kadogo, nimekula nimeongea.
Pole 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 pole, ama ukuje nyumbani economy kunyoroshe.
Ipo.
Ukuje nyumbani economy kunyoroshe, hiyo mambo ishe. Yeah. Okay, Mam J, nimeona ukiuliza itafika.
Unaona?
Ah? Na mtu anasema acha kula anone, Kenya ni kubaya. Hakuna mchezo. Hakuna mchezo. Wacha nyinyi kuleni. Ukipata chance kula vizuri. Ukikuja Kenya economy na kunyorosha unaingia laini. Ni hivyo. Okay.
Sawa sawa.
Okay. So Mam J, ulikuwa unauliza tu kama mchele inafika Mombasa, inafika vizuri sana. Mombasa inafika, Mariakani inafika. Yeah. Huku produce ni home wenyewe, kula kula tu mama.
This ni
Ati huyo anasema laini yake isome ni nani?
But Lucky Mom is a good Lucky Mom ni mzuri.
Enye by the way, thank you SK. Mimi unajua nisipokuja mshene ninakuanga kama niko na kasoro fulani. Huwa napenda hii mshene sana.
Mshana ni sawa.
Ni tamu sana and we learn a lot.
Nimekaa na wewe. Mimi nimefanya kazi ile unajua tukiongea hivi live, nimefanya general cleaning yangu hivi ya wadosi wangu hawako. Hii ni the third week niko peke yangu.
Ndio maana nakuonanga nini usiku mpaka unakuanga live usiku.
Hakuna mtu. Kama leo niliamka saa ngapi? Nimeamka saa 7. Hakuna mtu.
Oh,
Walienda. This is the third week. Unajua huku wanaendanga hadi mwezi wananiwacha na niko like kwani hamniogopi?
enjoy.
Naweza toroka, naweza kemboi na niko hadi na passport yangu na hivi. Hawaniogopi.
Ona huyu vile anasema, hebu huyu anaitwa Jamini anasema aki niliuliza mwingine anipe procedure ya kwenda Saudi ama Canada, nikaambiwa niuze shamba. Ngoja ngoja Jamini atuambie kitu. Wewe Jamini tuambie, unauza shamba uende Canada? Ati, na unaweza kuombea aje ya kwenda Saudi na Canada? Kwani Saudi na Canada ni pesa ni same?
Hadi sielewi, aliniambia nitafute 190,000 ama uuze shamba.
Shamba ya pesa ngapi mama?
Kwa sababu
Sikumwelewa, aliniambia niuze point 2. I was like, what?
Wewe uko na shamba ya kuuza sasa hiyo ya point 2 uende Canada?
Ndio nashangaa huyo ndiye maki wa like. Okay, the lady alikuwa Saudi akatoka huko, sahii ako Lebanon.
Mbona hakwenda Canada yeye?
Sijui hadi alienda Lebanon.
Sasa anapeleka watu Canada.
Lebanon, alafu unataka kupeleke Ghana. Jamani.
Okay, nilimuuliza, nilimwambia nipe namba ya agent. Juu nilikuwa naona ana post story na agent wa Canada sijui whatever. Akaniambia ati nimtafutie 190,000 then atanipea connection.
Umefanya hadi Lucky Mama ameshtuka. Lucky Mama, hebu blink twice if you need help.
Unajua nashangaa, unajua huyo atakuosha mwosho mmoja ndio nini? Atakuonyesha mwosho mmoja ndio nini?
Huyo ni scam.
Kwa sababu ukisikia mtu anasema ati
Saudi ni 256. Saudi aliniambia 256,000.
alafu Canada ni 190.
256,000. Hiyo ni unajua hiyo ni saving ya mtu amekaa Saudi for 3 years. Alafu ndo unamwambia ngoja, lakini tell me pia wewe mko na jokes. Watu huku nje si mko na jokes.
Kwa sababu mi kitu najua,
Huyo dem namjua huyo msichana, shida ni venye aliniambia hivyo hakujua ndaulizia kwa mtu mwingine. Ati wewe tafuta tu 256 utakuwa sorted.
Hiyo ni hatari.
usijali, ni vizuri huku huku utafuta hiyo point 2 uuze, lakini mtu mambo ya kwenda Canada ni 500 plus 500 plus K. Lakini ukisikia mtu akikwambia less that money, huyo ni scammer na sio rahisi. Jaribu ile yenye unapata yenye iko kidogo unaweza fanya. Na mimi naweza ambia tu watu to change attitude. You can make flowers from anywhere. Sasa tukijiuliza vizuri, si kuna watu wanaishi Kenya na wanakaa vizuri.
Huyo atakubleach
Unaona? Watu watakia watu advantage. Akisikia unaenda ama uko Gulf ama unataka kununua kazi kwingine, anakuosha. Watu wamesafishwa na agency mpaka wameng'ara. Mtu anatoka Saudi Arabia anaenda Qatar, ati ni kazi ya cleaner, anapelekwa house to house na alilipa commission. Unaona? Ala, mi ndio nikiona watu wanasema ati nikipost video ya mtu anateseka, mtu anasema come to Canada tuko salama, sijui kama wapi, au nina wa blocking na delete hizo video, wanaenda kupumzika the other side. Juu mtu anaweza sema ah, kama Lucky Mum ameona hii comment na maybe ni kitu ya ukweli juu iko kwa Lucky Mum. Watu wanakuibia. Hata kuna watu wenye naonanga wanauza sijui data Saudi Arabia, sijui data sijui package what, wanawaibia.
kabisa.
So hizo vitu nikiona mtu akisema ati kuna data ya 65 real ati wanatumia mwezi mzima, ati ni text, hizo comments huwa anazitoa Facebook na anaziblock, kwa sababu watu wana target, watu wanaweza kuambia pesa kidogo. Hiyo 65 ni pesa mingi sana. So lazima tukue very keen. Mtu asikwambia ati anaweza kupeleka mahali fulani, yeye kwanza atangulie. Mtu ako Lebanon anaweza kupelekaje Canada? Sijajua hivyo. Angekuwa amejipeleka. Na kwanza alitoka Saudi Arabia ndio akaenda Lebanon. Watu ni wakora. Na mimi najua hizo nini 256,000 Saudi Arabia unaenda basi utumie 2056 ikuokolee.
Aliniambia the agent the mastermind.
Niko live. Niko live lakini niko karibu kumaliza. Alafu kuna watu wanaambiwa wajibaie chakula. Baadaye kuna kesi niliweka ya msichana mwingine, bosi alimkata 300 ati ya kununua chakula. Kama uko Saudi Arabia.
Usikubali tajiri akukate pesa ya chakula. Kama hataki umfanyie kazi ya kurudisha ofisini. Anamulipa 600 ati 300 ni ya chakula. Basi umeenda kufanya nini? Usikubali kujinunulia chakula, usikubali kukatwa chakula.
Hiyo pesa yake.
Sasa unaona hiyo kazi vile ni ngumu, alafu mtu anakata 300 ni ya chakula. Na hiyo chakula hakupei. Watu wafunguke macho, usishike pesa yenye sio yenye imeandikwa kwa contract. Pesa imeandikwa kwa contract ni 900. Hiyo ndio unapewa 900. Kama wengine wa 850 mpewe hiyo 850 yenu. Yenye imeandikwa kwa contract sio yenye mtu anakuambia ati utakula sijui hii ni ya nini. Hapana. Unaenda kununua chakula kwani umerent kwa hiyo nyumba? If you are not part of the family, akurudishe kwa ofisi ama akurudishe nyumbani. Shilingi 300 hiyo ni pesa mingi sana. Ukikatwa hiyo pesa unaendelea kuhangaika for nothing, unakuwa slave ya mtu for nothing. Usikubali kukatwa pesa.
Wenye wametuma pesa kwa Western Union, rate ni ngapi?
Tunaendelea kwa
Wenye wametuma pesa rate ni ngapi?
watu wa Saudi Arabia, tuambieni wenye wametuma pesa rate ni ngapi? Juu ninaona watu wanategemea Google sana. 33 nasikia.
33.
Kwani umeoshwa?
Yes. Mimi ni kama nilioshwa bana. Yangu iko constant, haisongi, iko stagnant. 30, 30, 32, 30, 32, 30.
Iko 33, hata mi natumia hiyo Western Union.
100 ni 33.
Eh?
Ni 33.
Sahi, ama inategemea na
Ni 33.3 sijui na ma 88 mangapi?
Hakuna kitu hapo na kutegemea na simu.
we si simu, tegemea na siku.
33 alafu na 3 na ma 88.
Sababu rate iwe na siku, si simu.
Hapana, sio simu. Siku.
Inategemea inategemea
Iko 33. Lakini mimi sahii ukiniuliza, hapana, iko 33.
Ni 33.
Iko 33.
haipandani,
Alafu ujue lidi na pesa ina depend date.
Haitegemei na siku.
Hiyo rate inategemea na date. Inategemea na date inategemea na date by the way.
inategemea na date pia.
Mimi nilikuwa naekanga date 10. Si date 10 hiyo rate ilikuwa inakuanga mzuri.
Labda useme month, lakini sio siku.
Inategemea rate huwa ina change kila saa, na wakati inapanda inashuka usiku na mchana.
Kwani kesho ni tarehe ngapi mmesema?
Tarehe 3.
Oh.
Tarehe 3.
Sawa sawa guys, wacha nimalize. Naona kuna message zimejaa hapa kwa inbox yake, hata sitamaliza kusoma, but wacha kama wenye walikuwa wananitext hapa, wacha sasa ni wenye niambia saa 9 wamekuja. Wacha tuonane kesho, nimeshukuru sana. Hello?
Ati wa dogi
Hujajibu msichana anajiita
Ako wapi?
Kuna msichana ameuliza, kuna swali.
anasema
Mimi ni Kemboi, can I travel to Canada without going back to Kenya?
Hizo ni ndoto ya mchana.
hakuna, lazima ufike Kenya.
Ngoja nisome huyu msichana anaitwa congratulations like mom. Ule demu alikuwa msiku Oman Jael alifika home leo. Nilimkatia ticket by the way. Mama yake alikuwa na wasiwasi but alifika.
Wow.
Mi hata kitu inanifanya ninaogopanga saa ingine, hao watu wananitumianga pesa mingi niwakatie ticket, huwa nawahurumia juu wanaskamiwa.
Bless you.
They just trust me na wananitumia pesa yao mingi kuwakatia ticket. So na imagine vile kama nawadanganyanga ni like mom, juu niliona mama yake alikuwa desperate, alikuwa anashindwa ataanzia wapi. But they just trusted me, lakini naendelea kuona watu. Anytime you want to talk to me, make sure umenipigia video call. Hiyo ndio itakusaidia peke yake. Hello? Niko live lakini namaliza in the next 2 minutes. Niko poa lakini niko live. Niko live namaliza. Niko live, ngoja kidogo tu. Kidogo tu. Wacha nimalizeni show bana, watu wananitafuta, itabidi nimemaliza. Tuonaneni kesho. Unataka ticket, unakata ticket kutoka Lebanon, any country. Chukua namba yangu kwa screen 0727846930, alafu tutasaidiana. I don't charge by the way kwa tickets because hiyo ndio kitu peke yake naweza give back to my fans. Juu hata nyinyi mnanisaidianga sana.
So niliona tu Kenya nitawasaidia tu peke yake ni kubook tickets at least, na kama uko na swali la kuuliza na wajibu, lakini kubook tickets na kuangalia the cheapest na kusaidia kukata pia wewe unafika nyumbani ukiwa salama. So unaweza chukua namba yangu ni 0727846930. Tutashirikiana so long as tuko na aim moja, and our aim is to make this world a better place for everyone. Thank you. Watu wa Facebook, bye. Mmekuwa patient leo, lakini nini yenu haikusumbua sana. See you tomorrow.